Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA imekamilisha mradi wa ujenzi wa kituo cha kupooza umeme kilichopo Ifakara mkoani Morogoro, yaani Ifakara Substation, unaogharimu jumla ya euro milioni 8.75 ambazo ni takribani shilingi bilioni 22 za Tanzania, ambapo kati yake euro milioni 2.25 ni fedha za serikali na euro milioni 6.5 ni ufadhili kutoka Umoja wa Ulaya. Mradi huu ulioanza kutekelezwa mwezi Machi mwaka 2020 na kukamilika kwake Septemba mwaka 2023 unatarajia kuleta neema ya umeme wa uhakika kwa wananchi wa wilaya ya Kilombero na Ulanga mkoani humo ambao walikuwa na changamoto ya kupata umeme mdogo na uliokuwa ukikatika mara kwa mara. Hivi sasa mradi wa Ifakara Substation upo asilimia 99 na wataalamu wapo katika zoezi kubwa la kuhakiki vifaa vilivyofungwa katika mradi huu. Meneja wa usimamizi wa mradi huu wa Ifakara Substation kutoka REA, Mhandisi Romano Silwena, anaeleza zaidi.
Sasa hivi tuko mwishoni, ni asilimia 99 ya ukamilishaji wa mradi. Kwa hiyo tayari umeme umefika kwenye kituo hiki, na sasa kazi iliyopo kubwa ni kuhakikisha kwamba hivi vifaa vinaendelea kukaguliwa. Hiyo kazi ya kukagua ilishaanza na sasa ipo kwenye hatua za mwisho.
Mara baada ya kukamilika kwa mradi huu wa Ifakara Substation, uongozi wa REA utawakabidhi Shirika la Umeme Tanzania TANESCO ili kuanza moja kwa moja shughuli za uendeshaji wa mradi huu. Naye mkuu wa wilaya ya Kilombero Danstan Kyoba ameeleza kukamilika kwa mradi huu wa Ifakara Substation kutawezesha sasa kufungua fursa za uwekezaji hususani viwanda.
Uwepo wa hii substation ni ukombozi kwa wanaifakara, ni ukombozi kwa uchumi wa Morogoro Kusini kwa maana ya Kilombero na Ulanga, lakini ni ukombozi kwa sisi wenyewe katika uwekezaji.
Kwa upande wao, Shirika la Umeme Tanzania TANESCO walitoa shukurani zao kwa REA kwa hatua waliofikia katika kukamilisha mradi huu.
Tunapenda kuwashukuru Wakala wa Nishati Vijijini kufadhili mradi huu ambapo wameturahisishia sisi TANESCO katika kufikia haya maeneo, kuyaunga katika gridi ya taifa. Kukamilika kwa mradi huu itakuwa ni chachu ya kuinua uchumi wa nchi yetu na wananchi kwa ujumla.
Na je, ni matarajio gani wananchi wa wilaya za Kilombero na Ulanga wanayo kuhusiana na kukamilika kwa mradi huu?
Yaani tunawashukuru hawa REA kwa kutuletea umeme huu mwingine kwa kazi waliokuwa nayo. Kwa kweli tunawashukuru. Na hata hivyo, yaani tunashukuru sana, sijui tu walipeni hata walipa hatuna kwa tabu tunaipata.
Na imani kabisa sasa hizi tatizo la umeme litapungua. REA kwa huu mradi uanzisha sasa hizi umeme kwa Ifakara sidhani kama utakuwa katika kama hapo awali.
Hakika kukamilika kwa mradi wa kupooza umeme Ifakara Substation utakuwa mkombozi mkubwa kwa maendeleo ya uchumi kwa wilaya hizi mbili, hususan kwenye ukuaji wa sekta ya viwanda.